السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na ni kwa neema za Mwenyezi Mungu na ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumeiona siku hii ya leo. Tuamini ya kwamba katika siku hii ya leo wako wengine kama sisi ambao watakwenda kuzikwa, wako wengine kama sisi ambao kwapangwa mazishi yao yawe saa ngapi, wako wengine kama sisi ambao simu zapigwa huku na huku, ametuacha. Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kuiona siku ya leo, tumeweza kufikia wakati hunu, twaendelea na ibada tukufu ya saum pamoja na ibada hii ya swala ya Ijumaa. Ndugu zangu Waislamu, Ijumaa ya leo ni Ijumaa ya mwisho. Kuiona tena Ijumaa kama hii katika mwezi wa Ramadhani ni bahati nasibu. Kutoiona ndio uhakika kwamba twaweza tukaondoka siku kama ya leo tusiione tena. Kuiona ikitokea, basi hiyo ndio bahati nasibu. Leo tuko katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Ramadhan, Ijumaa ambayo itakayofuatia Ramadhani tayari tushaiaga kitambo. Twamuomba Mungu atujalie tuone tena Ramadhani nyingine. Ndugu zangu Waislamu, katika Ijumaa hii ya leo ya mwisho kuna ujumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa katika Qur'an. Ujumbe huo ndio ambao twataka leo tujaribu kuufafanua utakuwa kwa namna gani, ili mimi na wewe tukielewa mambo yatakavyokuwa tujikinge, tujiepushe, tukae mbali yasitufikie hayo mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametueleza katika ujumbe huo. Ujumbe uko katika Suratu Maryam aya ya 39. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alipotuambia Bismillahir Rahmanir Rahim, Wa andhirhum yawmal hasra, wa andhirhum yawmal hasra idh qudiya al-amru wa hum fi ghafla wa hum la yu'minun. Anatuambia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, wa andhirhum, wahofishe wao ewe Muhammad, wape habari za kuhofisha, za kuogopesha, yaumal hasra, wapate kuihofu, wapate kuiogopa siku ya majuto. Kuna siku hapa Mwenyezi Mungu aipa jina, yuaiita siku ya majuto. Kuna siku yaitwa siku ya majuto, Mwenyezi Mungu ameitaja siku hiyo, idh qudiya al-amr, wakati kutakapohukumiwa, kuamuliwe haya, wale ambao walifanya mabaya waende motoni, kutahukumiwa namna hiyo. Wahum fi ghafla, na hao ambao watahukumiwa siku hiyo waende motoni, hapa duniani walikuwa wameghafilika. Wahum la yu'minun, hao watakaohukumiwa waende motoni hapa duniani walikuwa hawaamini. Sikiza huu ujumbe kabla tuanze kuufafanua. Mwenyezi Mungu amwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, andhir, ni kama ile ya ayyuhal mudaththir qum faandhir, ni amri kabisa, wahofishe. Ndivyo anavyoambiwa Mtume hapa, waandhirhum yawmal hasra, wahofishe, waogope, waambie jamaa kuna siku ya majuto. Katika tafsiru al-Jalalain kuitafsiri hiyo siku ya majuto amesema huwa yaumul qiyama, siku hiyo ya majuto sio nyingine bali ni siku ya Kiyama. Anasema yatahassaru fihi almusii, atajuta ndani ya hiyo siku yule aliyefanya mabaya, atajuta ala tarki alihsan fi dunya, kwa nini mimi niliacha kufanya mema duniani? Atakuwa yuajuta yule aliyefanya mabaya. Analalamika katika nafsi yake, analia katika roho yake, anajutia, kwa nini mimi duniani niliacha kufanya mazuri badala yake nikafanya mabaya? Siku hiyo ya majuto ni hiyo siku ya Kiyama, watu watakwenda kujuta kwa mabaya walioyafanya. Anasema idh qudiya al-amr, Mwenyezi Mungu, siku hiyo kutahukumiwa. Haya sasa, wale waliofanya mabaya nendeni motoni. Hawa waliohukumiwa wende motoni, wahum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Hapa duniani walikuwa wameghafilika, hapa duniani walikuwa hawaamini. Huu ndio ujumbe ambao tumependa tuuchukue katika Ijumaa hii ya leo ya mwisho ya Ramadhani. Ndugu zangu, kuna siku yaitwa siku ya majuto. Siku ya majuto hakuendi kujuta kuku wala hendi kujuta ng'ombe. Ukisikia siku ya majuto, tunaokwenda kujuta ni mimi na wewe. Ikiwa hapa duniani tumefanya mabaya, hii siku ya majuto yatuongelea sisi basi. Na ikiwa hapa duniani tumefanya mazuri, hii siku ya majuto yawaongelea wale waliofanya mabaya. Kwa hiyo ikiwa mtu yake ni mabaya, hii siku ahofishwa nayo yeye. Ikiwa mtu matendo yake ni maovu, hii siku yahofishwa nayo yeye. Abadilike, aache maovu, aje katika mema, ili siku hiyo asiende kujuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo ambayo yule aliyefanya maovu siku hiyo atayajutia. Kila akiliona lile jambo yuajuta, kwa nini nililifanya lile. Akiona lengine anajuta, kwa nini nililifanya lile. Kwa sababu hayo ndiyo ambayo yamemfanya yeye akashikwa akatumbukizwa ndani ya moto. Katika mambo ambayo Mtu atakwenda kujutia, na mimi na wewe tukiwa hatutochukua tahadhari, ni hao hao tunaoambiwa tutakwenda kujutia. Jambo la kwanza linaitwa alhasratu ala al-a'mali salihah, majuto yatakayompata mtu kwa yale matendo mema. Haya matendo mema haya yana majuto yake. Swala ina majuto yake, swaumu ina majuto yake, zaka zina majuto yake, sadaka ina majuto yake, kusoma Qur'an kuna majuto yake, na kila tendo jema ulijualo linao majuto yake. Haya majuto yajaje kwenye swala? Majuto yajaje kwenye kusoma Qur'an? Majuto yajaje kwenye kutoa sadaka? Na majuto yanakuja hapo wakati mtu atakapokwenda kujigundua kwamba swala anazo, swaumu anazo, sadaka anazo, lakini ndani mwa zile ibada kulichanganyikana na kitu kama kujiona, al-ujub, kulichanganyikana na kitu kama kujionyesha, arriya, kulichanganyikana na kitu kama alman, kutoa maneno baada ya kumsaidia mtu. Kwa hiyo atakwenda aone swala yangu hii, sadaka yangu hii, saumu yangu hii, alafu baada ya kuziona aanze kuzijutia. Kwa nini hiyo zijutia? Kwa sababu ile swala alipokuwa akiswali, alikuwa akiswali lakini akifanya kwa kujionyesha, watu wamuone yuwa swali. Swala iko imeingia majuto swala ile. Sadaka iko, badala aifurahie iwe ijutia, kwa sababu kumbe alikuwa akitoa, baadaye huenda akakaa kando akamsema sema yule ambaye ametoa akampatia. Sadaka iko lakini iwe ijutia. Ataona Qur'ani yake iko aloisoma aijutia, lakini kumbe alikuwa akisoma, alikuwa akiwa na ujub, akijiona nani mwenye sauti nzuri kama yangu, nani mwenye kujua kughani kama mimi, nani mwenye kujua kama mimi. Ibada anazo, badala ya kuzifurahia ibada zile yuwazijutia. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'an, wabada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, watakwenda kuyaona kesho kwa Mwenyezi Mungu mambo ambayo hawakuwa wakiyadhania. Hakudhania kwamba ile kujionyesha, ile kukaa kando kumsema sema alomsaidia, ile kujiona, ile hakudhania kwamba ile inamjutisha. Sasa siku hiyo ameiona hii, kumbe itanijutisha mimi. Hakudhania jambo hilo. Siku ya majuto, watu wanaojuta, yeye pia ameingia kwenye majuto kwa upande wa matendo yake mema. Hapa nijiulize mimi na wewe ujiulize, matendo yako mema unayoyatenda yatakwenda kukufurahisha ama kukujutisha? Ikiwa unayoyatenda wayatenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hujionyeshi, hutaki, hujioni, hutaki kusikiwa wala lolote, haya yatakwenda kukufurahisha. Lakini ikiwa wafanya, lakini wataka na sisi tujue, tuone, tukusifu, wajiona, haya yako yatakwenda kukujutisha. Kwa hiyo kabla haijafika siku ya majuto, tuchukue tahadhari mimi na wewe, tusiende kujuta kwa ajili ya siku hiyo. Tuchukue tahadhari kabisa. Majuto sampuli ya pili ambayo mtu atakwenda kuyajutia siku ya Kiyama yanaitwa alhasratu ala tafriti fi ta'ati llah, kujuta kutupa mipaka katika kumtii Mwenyezi Mungu. Ulimtii Mwenyezi Mungu lakini ulitupa mipaka. Swala ukizitoa katika wakati wake, ukiamua kufanya la kheri walifanya wakati na ukilifanya haulifanyi ukalitimiza. Hiyo inaitwa alhasra ala tafriti, juto kwa kutupa mipaka katika kumtii Mwenyezi Mungu.
sababu ya kuenda kujitetea mbele ya Mwenyezi Mungu. Kilichobakia ni aendelee kujuta majuto ambayo hawezi kusaidia kwa kitu chochote. Kwa hiyo yale majuto sampuli ya kwanza ni mtu kuzijutia amali zake njema. Alifunga Ramadhan, alitoa masadaka, aligawanya tende, alifanya mema, kumbe ndani mwake ilikuwa hakuna lolote. Akitaka asifiwe, akitaka aonekane, akitaka atajwe, akijiona, hakuna kitu amepata. Sampuli ya pili majuto haya ni mtu kwenda kujuta maamrisho ya Mwenyezi Mungu alipokuwa akiadharau. Sasa adhana hiyo yeye mwenyewe yachukua barabara nyingine, hata hana habari. Sasa ikama hiyo yeye mwenyewe yuangalia shughuli zingine, hata hajali. Sasa kuna jambo hili yeye mwenyewe yuenda zake, wala hashtuki. Mtu atakwenda kujuta katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameyatupa. Majuto sampuli ya tatu yanaitwa alhasratu hina tu'khadhu hasanatu, majuto wakati mema yake mtu akiona yanatwaliwa. Kuna wakati mtu yuatizama kabisa mema yake yanabebwa na mtu mwingine anakwenda nayo, katika siku hiyo ambayo kila mtu ataka hayo matendo mema ajiokoe nayo, kisha yuwaona yake anabebwa na mwingine. Ni majuto kiasi gani mtu atakuwa nayo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitugusia katika kipande kidogo cha aya alipotuambia waqad khaba man hamala dhulma, atakaye kuwa na dhulma siku hiyo ya kiyama atapita patupu. Yule aliyedhulumu yule atapita patupu, amekwenda akidhania ataokoka, dhulma zake zimemharibia. Na hapo ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotugusia katika hadithi kwamba kuna watu siku ya kiyama ni mafalis, filisika kabisa. Watu gani hao? Mtume akaanza kuwataja. Mtu atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu, swala kibao, swaumu kibao, hija kibao, zaka kibao, sadaka kibao, kila kitu anacho yeye amekijaza. Haya, kabla apelekwe peponi kwa mema mengi alionayo, kumeanza kuja mtu wa kwanza, huyu alimtukana. Amekuja mtu wa pili, mimi alinipiga. Amekuja mtu wa tatu, mimi alinisonya. Amekuja mtu wa nne, mimi alinimwaga damu. Amekuja mtu wa tano, mashtaka tele yatolewe dhidi yake. Hawalipe. Utawalipaje? Hakuna kumwambia mtu sikia kama nilikutukana, hanilipize, nilikupiga na wewe nipige. Walipe. Kuwalipa siku ya kiyama, wape mema yako. Kila mmoja amegewe, achukuliwe mema ya yule mtu, anapewa mema yake yapeanwe mpaka aone sina kitu tena. Bado wenye kumdai wako wanasubiri. Walipe, ya Rabbi sina kitu. Tambua haya, nyinyi mulotendewa mabaya na huyo, muna maovu nyinyi ama hamuna? Tuna, leteni maovu yenu. Yanachukuliwa maovu, wanabwagiwa yeye, yanachukuliwa maovu. Ni majuto sampuli gani hayo? Kisha baada ya hapo awe amebobea kwenye maovu, yeye maovu mzima, ashikwe atumbukizwe motoni. Angalia yale majuto ya siku hiyo. Kuna majuto haya ambayo yatakuja kwa mtu. Ikiwa mimi na wewe twadhania tukiswali tumeshaokoka, hata kama kule nje twatukana watu, twadhania tukitoa sadaka tushamaliza, hata kama kule nje twadharau watu, twadhania tukisoma Qur'ani kwisha, hata kama kule nje twapigana na watu, twajidanganya kama twadhania hivyo, kwa sababu haya mema watakwenda kuyabeba wale tunaowatukana, haya mema watakwenda kuyabeba wale tunaowadharau na kuwapiga, watakwenda kuyabeba mema yetu siku ya Kiyama. Ni majuto ama si majuto? Ni majuto makubwa sana. Ndio Muislamu akatakiwa awe mzuri mbele ya Mola wake, awe mzuri mbele ya waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukichunga upande wa Mungu ukapuuza upande wa viumbe utajuta, Na ukichunga upande wa viumbe ukapuuza upande wa Mungu utajuta, mpaka uchunge pande zote mbili. Majuto sampuli ya nne. Majuto sampuli ya nne haya wanayaita alhasratu ala tafritu fi nafsi wal ahl. Majuto mtu atakapojigundua aliacha maamrisho ya Mwenyezi Mungu nafsini mwake na kwa familia yake, mtu enda kujutia jambo hilo. Ilikuwaje kuswali na swali mimi nyumbani hakuswaliwi? Ilikuwaje kutoa na toa mimi, siamrishi nyumbani watoe sadaka? Ilikuwaje usiku naamka mimi, siamshi watu nyumbani? Ilikuwaje mema nafanya mimi, nyumbani mema hakufanywi? Hilo nalo litakwenda mjutisha mtu. Kwa nini mimi peke yangu, wenzangu niliwaacha? Mtu atakwenda kujuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'an, qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah ala dhalika huwal khusranul mubin. Sema ewe Mtume Muhammad, watakaokhasirika siku ya Kiyama wende wakajute ni wale ambao wamehasirika nafsi zao na familia zao, watoto wake, mke wake, ilikuwa akiwaangalia, alafu mwenyewe akifuata shughuli zingine, wala hawaambii jambo. Huona mimi kisha swali, mimi kisha funga, wao shauri zao. Yuwaona watoto hawaswali, awaona watoto hawafungi, awaona watoto hawataki kumsujudia Mungu, lakini yuwadhania kwamba yeye kwa mema alionayo siku na shafaa nitashufaia. Kwa hiyo siku ya Kiyama nafasi ya kushufaiana ikishaekwa, mimi nitamshufaia mke wangu, wanangu, ya Rabbi nakuomba hawa niende nao. Ndivyo wanavyodhania yeye. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuita binti yake Fatima. Fatima yule ambaye Mtume amesema ni kipande kutoka kwake yeye. Fatimatu bid'atun minni, ni sehemu katika mimi. Ukimuudhi Fatima umemuudhi Mtume, ukimfurahisha Fatima umemfurahisha Mtume. Fatima ambaye Mtume aliwahi kusema idha ishtaqtu ila aljanna, mimi nkitamani harufu ya pepo, natamani kuinusa pepo iko harufu gani? Shamamtu raihata Fatima, huenda nikainusa harufu ya Fatima. Fatima harufu yake ni harufu ya janna. Na mema mangapi Sayyidatuna Fatima anayo bintu Rasulillah? Lakini Mtume alimuita akamwambia, i'mali li nafsiki, fanya mema mwenyewe, la ughni anki min Allahi shay'a, mbele ya Mungu sikusaidii kitu. Useme babangu ni Mtume Muhammad, ntalala fwa, alafu atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, binti yangu huyu nipe mwenyewe nde naye. Fanya mema mbele ya Mwenyezi Mungu, sitokusaidia kitu. Huo ni ujumbe Mtume yotuma kwetu, si kwamba Sayyidatuna Fatima hana mema. Nani atadai ana mema ikiwa Sayyidatuna Fatima hana mema? Nani? Hao ndio wenye mema, hao ndio wanaonuka harufu za janna, wanaonukia harufu za pepo. Leo hii Mtume kumwambia yeye ni kwamba yuwatuambia sisi, jamaa, tufanyeni mema wenyewe, hakuna kusaidiana siku hiyo. Kila mtu ataka aokoke yeye binafsi. Baba yuko tayari watoto waadhibiwe aokoke yeye, mkewe aadhibiwe aokoke yeye, familia nzima iadhibiwe aokoke yeye, na ikiwezekana dunia nzima iadhibiwe aokoke yeye. Yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi, ndivyo Qur'ani inavyosema. Yule mwenye makosa atatamani ajitoe fidia, atoe kombozi kwa kuwatoa wanawe. Ya Rabbi, mimi najikomboa, wanangu hawa waadhibu wao, mimi niache. Akiona watoto haitoshi, Qur'ani yasema wasahibatihi, ikiwezekana hata watoto wake pia awapeane. Wa fasilatihi allati tuwi, ikibidi hata familia. Ikiwa haitoshi, wa man fil ardi jamia, dunia nzima. Ya Rab, wachome wote, misjali.
Ninachojali mimi peke yangu niokoke, peke yangu. Katika siku hiyo ambayo ni nzito kiasi hicho, baba kwa wanawe yuko tayari wachomwe, kwa dunia nzima ichomwe, kwa mkewe aliyokuwa akimpenda wachomwe. Kuna kuombeana hapo? Fanya mema mwenyewe, usiende kujuta kwa sababu sasa kumbe mimi nilikuwa siamrishi familia yangu iswali, mimi nilikuwa siamrishi watoe sadaka. Fanya mema wewe, waamrishe na wao wafanye. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoka katika adha ama fitri, aliwaambia wanawake alipowaona, ya ma'shara nisai tasaddaqna, wanawake nyinyi toeni sadaka. Aliona wanawake akawaambia, kwa sababu mimi nimewaona nyinyi wanawake ndio wengi motoni. Ukitoa wewe, himizana nyumbani watoe. Mtume asema amewaona ndio wengi ndani ya moto. Mke wangu ushawahi kutoa sadaka? Huwa watoa wewe, watoa lini hadi lini? Watoa kiwango gani? Wampa nani? Basi weka ni uradi kila Ijumaa, mke wangu toa, wanawake ndio mko wengi motoni. Kila siku fulani mke wangu toa, mko wengi motoni. Swali ili upate kuokoka wewe, iokoke na familia yako, usiende kujuta ukiona familia yako yaadhibiwa. Majuto, katika jumla ya majuto ya siku hiyo ni majuto kwa marafiki waovu. Alhasratu ala julasai su, majuto kwa wale marafiki wabaya walokupoteza alafu wakakuruka. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu atuambia, idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'adhaba wa taqatta'at bihim al'asbab wa qala alladhina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alayhim wama hum bikharijina minan nar. Mwenyezi Mungu anatuambia siku hiyo ya Kiyama, wale waliofuatwa, yule rafiki uliokuwa ukimfuata, wanaofuatwa watawaruka wale waliowafuata. Idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau, waliofuatwa watajieka mbali na wale waliowafuata. Wara'au al'adhab, wameona adhabu. Wataqatta'at bihimul asbab. Hapa leo hakuna mambo ya kufuatana jamaa, kila mtu kivyake vyake. Wale waliofuata wakiona wanarukwa na wale waliowafuata watasema kwa majuto, lau anna lana karra, tutamani Mwenyezi Mungu aturegeshe tena duniani na sisi hasi wanaturuka, tutamani Mwenyezi Mungu atupe chansi ya pili, fanatabarraa minhum, na sisi tuwaruke, kama tabarra'u minna, kama walivyoturuka. Tutamani Mwenyezi Mungu aturegeshe na sisi tuje tuwaruke. Mwenyezi Mungu asema kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim, Mwenyezi Mungu anawaonyesha matendo yao majuto kwao, siku ya kujuta hiyo. Wama hum bikharijina minan nar, na wala hawakuwa wao ni wenye kutoka katika moto. Ndugu zangu Waislamu, siku hii ambayo tunaizungumzia, siku ya majuto, isizunguke katika ubongo wa yoyote katika sisi kwamba siku hii yawahusu wasiokuwa Waislamu. Siku hii ya majuto yatuhusu sote. Kila ambaye hana tendo jema, hii siku yamwambia yeye, chunga usiende juta, kuwa makini usiende lalamika siku hiyo, wakati ambao malalamishi hayawezi kukusaidia na kitu chochote. Majuto wakati watu wa motoni wakiwaona wenzao wapelekwa peponi. Kuna watu hapa duniani hudanganywa, bana, twende tukafanye mabaya, tuharibu. Akaharibu na mwenzake, yeye akafa kabla ule mwenzake walioharibu wote. Kumbe baada ya yeye kufa ule mwenzake alitubu, aliona maisha gani haya, nitakuwa mtu huyu mimi mpaka lini? Alibadilika. Siku ya Kiyama amuona yule mwenzake walioharibu wote, Yuenda peponi, yeye amebakia wapi? Motoni. Ni majuto ya aina gani? Huu si tulikuwa pamoja? Tulikuwa pamoja, lakini yeye baadaye alirudi kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ulijisahau ukafa hivyo hivyo. Majuto siku hiyo. Wale wa motoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza habari zao katika Qur'an. Kienda katika Suratul A'raf, Mwenyezi Mungu ametuambia wanada ashabu nari ashabal janna, watu wa motoni watawanadia watu wa peponi baada ya kuwaona wakajuta, mbona sisi tuko huku? Wakaanza kuwanadia watu wa peponi wakiwaambia an afidhu alaina min alma, jamaa tuwaomba mtusaidie maji. Watu wako ndani ya moto waomba wasaidiwe nini? Maji. Na hapa ndo ujue kwamba walioko peponi utakuwa wakati wa kuwaona walioko motoni, na walioko motoni utakuwa wakati wa kuwaona walioko peponi, ili mtu ajijue yuko mahali pabaya jinsi gani. Yule mtu wa motoni akimwona wa peponi ajute, na yule wa peponi akimwona motoni amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa motoni wakiwaona wenzao kule, jamaa tusaidieni maji, wakiona maji hawapewi, watasema au mimma razaqakumullah, au hata kama mtupi maji, tupeni chochote mlichoruzukiwa na Mwenyezi Mungu huko, kama ni matunda, kama ni chochote chochote mlichopewa, jamaa tuomba mtupe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajibu wale watu kama ilivyo kwa ulimi wa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Qur'ani yasema qalu, watu wa peponi watasema inna Allaha harramahuma ala alkafirin, hivyo vitu kwenu nyinyi Mwenyezi Mungu ameviharamisha, hakuna maji wala hakuna kupata chochote tulichoruzukiwa sisi, bakieni hivyo hivyo. Kwa hiyo wanajuta, wanatamani wasaidike, hakuna kitu. Watamgeukia malaika yule motoni, watamwambia kama ilivyo katika suratu Zukhruf, wanadau ya Malik, e Malik, yule mweka hazina wa moto, malaika Malik, liyaqdi alaina rabbuk, basi Mola wako na atumalize, tufilie mbali. Wamechoka, wakiomba maji chochote hawapewi. Watamwambia yule malaika, mwambie Mungu atumalize. Yule malaika atajibu, ataambia innakum makithun, ndo yaitwa muko, ndo bado, ndo kunaendelea hapo. Wanajuta, watamgeukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyo katika Suratul Mu'minun, watamwambia rabbana akhrijna minha, e Mola tukuomba ututoe, tutoe katika huu moto. Fa in udna, wallahi tukirejelea tena kufanya mabaya yale tulifanya, fa inna dhalimun, sisi tutakuwa ni wenye kudhulumu, hatufai kusaidika sisi. Ya Rabbi tutoe, wanamwambia Mwenyezi Mungu. Watajibiwa, wataambiwa ikhsau fiha wala tukallimun, bakieni humo ndani, hakuna ruhusa kumzungumzisha Mwenyezi Mungu Subhanahu, bakieni humo. Watajibiwa kwa ukali, maana yake ndiyo adhabu yaendelea. Wamekosa msaada kwa waumini, wamekosa msaada kwa malaika, na wameona labda Mwenyezi Mungu atawahurumia. Kila mahali milango ya huruma imefungwa siku hiyo. Ndugu zangu Waislamu, niamalize haya maneno yangu ya leo. Leo ni Ijumaa ya mwisho ya Ramadhani. Katika siku ambazo tumezifunga zote, katika siku ambazo tumefanya ibada zote, katika siku ambazo tumeamka usiku zote, hivi tuko tayari twende tukayajutie yale yote tuliyofanya? Tuko tayari twende tukaone swala, tahajjud, sadaka, Qur'ani, zaka, zote ziko, alafu tunazijutia? Bila shaka hakuna mtu ambaye yuko tayari kwa jambo kama hilo. Basi ikiwa hatuko tayari, tubadilisheni mienendo yetu, tubadilisheni nidhamu zetu, haswa katika hizi siku ambazo tumebakia nazo. Tunapewa habari kila mara kwamba Lailatul Qadri huwa ikitarajiwa Ramadhani yote.
Lakini kumi la mwisho yatarajiwa zaidi. Lakini katika zile siku za witri yatarajiwa zaidi. Lakini katika 29 yatarajiwa zaidi. Tusikubali tuikose fadhila hii kubwa ambayo bado iko hapa mbele yetu. Tusikubali tukaenda kujuta kuona tulipatiwa chance hii na Mwenyezi Mungu, hatukufanya ibada. Si sisi, hawakufanya ibada watu wetu majumbani, hawakufanya ibada watoto wetu, yani ilienda hivyo tu. Tusikubali kwenda kujuta siku hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama ambavyo tumewahi kukesha hapa, hakuna mtu hajawahi kesha. Tumewahi kukesha, kama tulikesheshwa na kazi, kama tulikesheshwa na starehe, kama tulikesheshwa na majukumu, tulikesheshwa na ulezi, tulikesheshwa na maradhi, lakini hakuna mtu hajawahi kesha hapa. Tulikesha kwa namna yoyote, kusoma kunini, tukesheni basi hii siku kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu kwa namna anayoweza. Mwenye kuweza kusoma Qur'ani na asome, mwenye kuweza kuvuta uradi na avute, mwenye kuweza kuswali na aswali, mwenye kuweza kuamrisha mema na kukataza maovu na amrishe, mwenye kuweza kusujudu asujudu. Kila mmoja afanye lile ambalo yaona hili ni jema. Lengo letu ni moja, tusiende kujuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, haya ndio ambayo tumeyachagua kwa siku ya leo. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atukinge, atuokoe na atuepushe na siku hiyo ya majuto. Mwenyezi Mungu asitujalie ni katika watakaojuta siku hiyo, bali Mwenyezi Mungu atujalie ni miongoni mwa watakaofurahika, miongoni mwa watakaopata amani, miongoni mwa watakaopata radhi na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.